Mama Wakale, hatujakuja kuambia ati Ruto must go. No. Tumekuja kuongea na Mungu so that number one, we can have peace in this country, and number two, we can have healing in this country, and every person who has been abducted can be released. Sisi hatujakuja kusema ati Ruto atoke, hapana. Tumekuja kuomba Mungu. Kanyuasi atienu akagondinga na sunae, kanyuasi asala salin akagondinga na suna, kanyuasi atienu akagondinga na sunae, kanyuasi asala salin akagondinga la suna. Yes, me I praise God in every language. Kesho ni saa 2, 8 a.m., saa 2 morning. Ndio tumalize hii mambo haraka, kila mwanamke arudi nyumbani akijionanga. Kwa hivyo tukutane pale Kimathi Street, CBD, Kimathi Street yote tukutane hapo. Mrauke mapema ndo tumalize mapema. Hatutaki mwanamke yoyote aachwe usiku. Tafadhali, we need to be safe. Na mwanamke yoyote mwenye atachukuliwa, me included, I don't know how you are going to explain why you captured women for praying. I don't know. I don't know. Kila mwanamke akuwe na gunia. Waislamu wenye waliniuliza watavaa gunia aje, unavaa gunia juu ya hijabi. Kindly, I am appealing to these three groups. Wanaume, you can support us by kutununulia gunia, na ukumbuke mnavaa black kesho, either a black hoodie ama a black t-shirt. Please, please, please. Wanaume musitokee kesho. Kaeni penye uko. There's a reason we are saying this. The best way you can support us ni kutununulia ngunia ama muvae t-shirt za black ama hoodie za black. Another group ni Wahindi. Please, you are Kenyans. This is your country too. Kwa hivyo, my father used to work with many Indians because he was in the labor industry. And I know how important Indians are. Because every single holiday, my father would be gifted snacks, biscuits. Kama ni kampuni ya Manji, he would be gifted biscuits. And we would be able to take those snacks to different children in our village. My father was George Muchai, and I know he worked with so many Wahindi. And I know that you can be able to provide for us ngunias because you have different industries. So kindly, my appeal to you, please, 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 ukiweza, send us gunias. Thank you. Watu wa diaspora, the best way you can help us by buying for us water, gunia, those things. This is the number that you can send the money to: 0725 802 524. 0725 802 524. Itatokea Willie Kamau, and it's Willie Kamau, Kamau. Kesho wamama, please stick together. Musijidivide in different groups. Mukae penye kila mtu ako, because mukijidisperse mjue hapo munaweza pigwa. Na najua yes ni maombi, lakini at the end of the day you know how sometimes this country is. Tutakaa as one group na tutakuwa tumeketi chini stationary. Hakuna kuenda into other streets. Kumbuka kuna watoto wanarudi shule and we need to protect them. Can't allow any kids to be hurt just because of our prayers. The older women watakuwa mbele, but of course they will be led by a small group of strong women, and then the older women wakuwe hapo mbele pamoja na women who are differently abled. Yes, we are inviting you to mukuje. The rest of the women can follow. I implore every single woman who is physically strong. Unajua kuna kuanga na wamama wanakuanga na nguvu. Please, mukae on the sides so that in case of anything, in case mukiona mtu anaharibu mambo, munamwambia hakuna kuingia kwa hii group. You position yourselves on the sides. Mtu yeyote mwenye atatuletea wana, ujue if you're a woman, we will humiliate you and you will be known in this whole country as the only sister who was paid to bring chaos. I hope that is clear. If you're a woman doctor or a first aider, please avail yourself. Thank you. There will be only two people to talk.
Watu wawili tu. Hii ni maombi ya Mungu. Kwa hivyo please, kama utakuwa wa media, usikuje kuinterview watu wengine, ni tu watu wawili wataongea. Please, ukikaa chini uone media anakusumbua, unamnyamazia ama unamwambia akuache. We are not here to find fame, hapana. So media, you can take the pictures, you can take videos, but do not talk to women when they are praying. Wenye wanataka kubeba nyungu, munaweza beba nyungu. Personally, in my culture, nyungu, hii nyungu physical, inafanananga na nyungu ya womb. Si huwa tunaita womb nyungu, nyungu ya mtoto. So you can carry the pot to represent your womb. Mtoto akikufa, mamake husikia uchungu hapa kwa nyungu, nyungu ya uzazi. And do not carry steel pots, clay pots, si sufuria. The media, kindly send women, camera women, sound system women, send women reporters. We do not want male reporters. This is a woman's agenda. Si ati ni feminism ama nini, hapana. Kindly just understand we are talking to God as women. Kesho, this is how the prayers are going to go. Now, we are four groups in Kenya. We have Nilotes, Cushites, and Bantus. And each will have a representative praying in their language. Ukuje ukijuanga unaweza kuwa representative ya watu wenu na utatuombea na lugha yenu. Haya, Wabantu, Bantu wa Western, mkuwe na Luya, na Mluya mmoja na Mkisii mmoja. Hao ni wao watawa represent. Central Bantus. Mkikuyu mmoja asimame aombe in your language na Mkamba mmoja asimame aombe in your language. I am sure with that Mumeru, Muembu, Mumbere mutasikia hiyo maombi and you'll be well represented. Coastal Bantus, Mijikenda aombe na Taita mmoja aombe. Cushites, you will be represented by a Somali woman and a Borana woman. So kindly mutaomba na Kisomali na Kiborana. Nilotes, so this is how you will be represented. So Mama Masai mmoja, Mluo, Wajaluo. So you will come and pray in Kijaluo. Kalenjin, Mama wa Kale, tumekuja kuongea na Mungu. Wa mwisho ni Wahindi, because I am sure that Indian women, you understand that it is not just our children who can get abducted, yours too can. Kwa hivyo, we will be expecting Indian women too, different belief systems of knowing God, okay? And we will start with African spiritualists, because before everything else, our ancestors did know God. Kama unajua wewe ni mama huwa una worship Mungu the traditional way, ujitokeze. Only one one. I am sure we are very smart. We can organize ourselves. Wakikuyu, kama unaombanga facing Mount Kenya, ujitokeleze. Akamba, uface Kenya, uongee na Murugu. Abagusi, muongee na Mungu wenu. I think ni Were if I am not wrong. One of you mutatokea. Kama ni kuface Mount Elgon, muface. Mijikenda, Mijikenda, you will talk to God traditionally. Maasai, you will talk to Enkai, one of you. And then Luo, you will talk to Nyasaye traditionally, one of you. Uislamu, wamama Waislamu, mmoja wenu atajitokeza kuongea na Allah. And then Wakristo, mmoja wenu, I know there are different denominations, but please, you better be organized. So please, mmoja wenu atatokea kuongea na Yahweh. And then Wahindi, mmoja wenyu atokee aongee na Mungu. This strategy should be applied in every corner of Kenya. So kama mko Mombasa, you know where people gather. Si mnajuanga penye huwa mna gather different areas, mukue hapo tafadhali. I know you are very smart and I know that you can apply this strategy wherever you are. Kama watu wa Western, of course mutaanza na Baluya, wa Nyanza, of course mutaanza na Wajaluo in that prayer order. Sawa? Sio tribal, is that the soil usually accepts its owners. I am well versed in culture and tradition. I am sure that Western kuna mtu anaweza peana ngunia, Mombasa kuna mtu atapeana ngunia. Our objectives are, number one, God give us peace in this country. Number two, God heal our country. Number three, God, please, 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 please let every child who has been abducted in this country atolewe, whether dead or alive, it is okay because yote ni kwa hiari yako. We will still praise you. Sawa sawa, asanteni. Morara, hatukutaki, usikuje. Kasmuel, hatukutaki, usikuje. Boniface Mwangi, hatukutaki, usikuje. Okay? Kuna ao activist, we unajijua, hatukutaki. Musikuje tafadhali. Wamama wote Kenya, hata kama we ukuwe mama, ukuwe auntie, ukuwe cousin, ukuwe sister, this message is for you. Monday kutakuwa na kilio ya wamama.
Kenya yote kutakuwa na kilio ya wamama, mourning, tukiitisha the young men wenye wamekuwa abducted, number one, na number two, wale Gen Z waliokufa hatukumourn, they were just buried like that, we didn't cry for them. Kwa hivyo Monday, kila mama, if you want to show that you are strong and you can be organized as women, please show up. Na juu sisi ni wanawake and we work in the divine feminine yenye Mungu alitupea. Number one, dressing code ni hii ngunia, hiyo ndio dressing code. Kila kitu iko na mutaratara, si ati hivi hivi tu. No, we are women, we must be well organized. Number two, mujifunze nyimbo mbili, nyimbo mbili. Ya kwanza, national anthem, E Mungu nguvu yetu. Mjifunze all the verses. Ingine ni hii ya na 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 na. Wo, hakuna kuimba nyimbo za South Africa. Mujifunze hizo nyimbo mbili. Number three, pole. Number three, hii ni kumourn, ni kilio. Hakuna kushout, hakuna kushinda ati tunakimbia ama nini. Tunaenda na ngunia zetu, tunakaa chini. We are just mourning. Kulia tu, hakuna hii ama hii ama hii. Hakuna kushinda tukisema oh, wo, no. We are women and we must be very organized. We are strong and we are very organized and strategic. So hii video, I hope it goes viral. I've never hoped for a video to go viral like this one. I hope muichukue, muipeleke Twitter, ndio hiyo mutaratara ijulikane. Number 4, kuna watu ambao wako designated kuongea. Hatutaki watu wenye wanataka fame ama wenye wanataka sijui wajulikane, hatuwataki. Kwa hivyo sio kila mtu ataongea. Ukifika town, tafadhali unaketi chini na ngunia yako, we sing the national anthem. The national anthem is a prayer. E Mungu nguvu yetu. It was nini written by a Giriama man, if I am not wrong. It is a prayer to God. Ilete baraka kwetu, haki iwe ngao. Hiyo, sawa. It is a prayer to God. We are praying to God. Remember, when we wear this, we show humility. Wanaume tafadhali, sio ati hatuwataki au activists hatuwataki, but wanaume tafadhali musikuje. Hii ni kitu ya wamama. Kwanza, wanaume, the best way you can show us support, muvae black t-shirts on Monday. Kila mwanaume, the entire country, please wear a black t-shirt to show support. Because wacheni niwaambie, let me tell you something. Wacheni niwaambie, you can't keep moving on. Well, these young men wameshikwa. Others have even the audacity to say ati wangekanywa na wazazi wao. Mi mamangu hata ajui nafanya hii video. Wewe umekaa hapo kama mzazi ukisema ati lakini wazazi wafunze watoto wao heshima. Hujui chenye mtoto wako anafanya. We are being driven by a force that is even bigger than us. So wewe umekaa hapo ukidhani ati baba ya nani, baba ya Billy akilia kotini, unasema ni sawa, wacha alie. If we continue with our lives, let me tell you, you will lack people to fight for you whenever these things go mrama. Mtakosa watu wa kuwapigania nyinyi. And this country has been fought for so hard. Blood was poured for this country. Sasa badala ya kwanza kushinda na mambo ya oh, shiko ya hii style, I don't know what, what, what. Kwanza we first pause all that. Wait, wait. Ngojeni kwanza. Monday as women, if you want to show that you are powerful and you can be organized, Monday tukutane CBD. Hakuna kushout, hakuna nini. Please learn those two songs. Please understand there are people who are supposed to speak. Uende uketi chini na gunia yako pale CBD, pale Nation Center. There will be coverage, I'm sure, from news to the Indian community. We cannot keep fighting for you while you stay in your houses as if you are not in this country of ours. Muanze kutokea hata nyinyi, najua mnasikianga Kiswahili. Muanze kutokea. Juu we won't keep fighting for you people mkiwa manyumbani zenu. Msidhani ati ni sisi tu watoto wetu wanaweza chukulia, hata wenyu wanaweza chukuliwa. Wanawake wa Somali in the streets. Tunataka kuona wanawake wa Jaluo in the streets, Wakale, Wakamba, Waluhya, Wakikuyu wote.
Because we are all women and we give birth the same way. If there's anybody who knows how it feels like for somebody you love to be killed, it is me. Because my own father was murdered. Okay? So ndio unaona mimi I know what I am talking about, and still I get the courage to stand here and talk. Wamama wa Kale. Juu sisi Wakikuyu huwa tunaambiwa, oh, we are tribal. Wacha kama nyinyi mtoto wenu Kibet amechukuliwa, wacha niwaambie, wacha basi mlima itampigania. We shall fight for everybody. Sisi watoto wakizaliwa, akuwe wanani ama wanani, we all think they are equal. As we only bow down to our God. So kama mumeshindwa kupigania watoto wenu nyinyi wa mama, kama mumeshindwa kupigania mtu kama Kibet, you are like they are saying, oh, he should have been taught, he should have been taught by his mother. Ni sawa tu. It is okay. Wacha, we will fight. Tutapigania, ni sawa. Sisi hata hatushindi tukisema ati Ruto must go nini nini. No, no. We just want those men to be released. We want those young men to be released. Hata kama wameuliwa ni sawa. We just want to see them. That's it. That's it. Hatutaki mambo mob. Hiyo tu. Okay? And that's why we are mourning. Umeona nimeanza kulia kwa hii video because we are in mourning and you're not even understanding. You continue with your lives without realizing that young lives have been taken. You don't notice that. Me, I even cry when I'm in battle. Don't mind me. Me, I'm very strong. Hata ukiona nikilia, I'm very emotional, but I'm very strong. Kama mnataka kushowcase that you can actually be together, please jitokeze Monday. But we are not forcing you. Hapana. If you think you are special, if you think that these things cannot touch you, ni sawa. It is okay. Kaa nyumbani. Be the coward and the pick me and the special woman you think you are. It is fine. I want to appeal to the celebrities. Okay? The people who are known in this country. Please note that if you don't push this forward, my friend, utakuta hakuna mtu anakuona, because we will notice. Every single time when something in this country happens, some of you just keep quiet. You keep quiet as if your life matters more than the life of somebody like Kibet or Billy. So we are watching you. Kuna wamama wa kanisa, wamama wa Women's Guild. We expect you to be there na vitambaa zenu za blue na white. We expect you to be there. Sio kushinda mkisema ati, ho, we are praying for you. Hapana. Hapo tunaenda kulilia Mungu. Pale Nation Center, we expect you to be there. Wamama wa misikitini, we expect you to be there. Mukue hapo na hijabi zenu, we are expecting you there. Wamama traditionalists, we expect you to be there. All the elders of every single culture. If you are a woman elder of the Luos, if you are a woman elder of the Kisiis, if you're the woman elder of the Akamba, we expect you to be there. But we are not forcing you. We are not forcing you. No, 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 no. You don't have to. And it will be well. When God is involved, his plans will go through no matter whether you are there or not. Okay? So hata kama tujikute pale watu tu watano, ni sawa. Ni sawa. Watu wenye wako abroad, those people in diaspora, the best way you can support us, munaweza tununulia ngunia na maji, because mourning is very tiring. Kindly, watu wa TikTok, akina Mwiti, akina Githaiga, every single person who has a huge following, kindly talk about this mourning, okay, ya Monday. I hope I have passed the message well, na hiyo ndivyo iko. Asanteni.